Ya moyo yapate kibali mbele zako. Na hivi leo msikilizaji, ninavyozidi kusonga mbele kwenye mnara wa rehema, the Tower of Mercy. Hivi leo basi nilivyokuwa Mungu namuomba Mungu anipatie ujumbe huu katika mnara huu wa rehema, kwamba jinsi ya kuwaonyesha watenda dhambi upendo na rehema. Jinsi ya kuwaonyesha watenda dhambi upendo na rehema. Kwenye kitabu cha Warumi pale hivi 2:4, Mungu kwa fadhili zake anajaribu kukuongoza wewe kwenye toba. Ya? Mungu anakuongoza kwenye toba. Kati ambapo namna hiyo unatafakari, Mungu huwa anaongoza watu katika hatua ya kutubu. Ya. Andiko linasema kwenye kitabu cha Warumi 2:4, au labda unadharau wingi wa huruma, uvumilivu na subira ya Mungu, ukasahau kwamba wema wake una shabaha ya kukufanya utubu. Hapa hivi Paulo anazungumza, na unapomsikiliza maandiko yanavyosema, or do you show contempt for the riches of his kindness, forbearance and patience, and not realizing that God's kindness is intended to lead you to repentance? Jambo kuu msikilizaji hapa ni jinsi wazee wa katika kutaniko wanavyojitahidi kuwasaidia wale ambao wamefanya dhambi nzito. Baadhi ya watu wanaofanya dhambi nzito wanaweza kufanya nini? Ndio swali ambalo unaweza kuliuliza asubuhi ya namna hii unapoamka, unapoelekea kanisani. Katika makala haya ambayo ni ya mnara wa rehema, tunaona jinsi Mtume Paulo anavyoshughulikia kisa cha dhambi nzito jijini Korintho. Mtenda dhambi hakuonyesha toba, hivyo alihitaji kuondolewa kutanikoni. Hata hivyo, kama andiko letu la msingi linavyoonyesha leo hii, baadhi ya watu waliotenda dhambi nzito wanaweza kusaidiwa, wanaweza kuongozwa kwenye toba. Kitabu cha Warumi hiki kinazungumzia, na ninakinukuu tena katika maandiko: au je, wewe unadharau utajiri wa fadhili zake na uvumilivu na subira, kwa sababu hujui kwamba Mungu kwa fadhili zake anajaribu kukuongoza wewe kwenye toba? Wazee wanawezaje kuwasaidia watu wao ambao wametenda dhambi watubu? Wazee, ikiwa wazee hawajui kwamba mtu ametenda dhambi nzito, hawataweza kumsaidia. Hivyo tunapaswa kufanya nini ikiwa tumetambua kwamba mwabudu mwenzetu ametenda dhambi nzito, jambo ambalo linaweza kufanya aondolewe katika kutaniko? Tunapaswa kumtia moyo mtenda dhambi huyo aende kwa wazee ili apate msaada. Haya maneno unayapata kwenye kitabu cha Isaya 1:18. Andiko linasema, sasa njooni na tuonyeshe mambo kati yetu, asema Yehova. Ingawa dhambi zetu ni kama rangi nyekundu, zitafanywa kuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu kama kitambaa nyekundu, kitakuwa kama sufu. Kwenye kitabu cha Matendo 20:28, Matendo ya Mitume, andiko linasema, jiangalieni wenyewe na kundi lote ambalo kati yake Roho Takatifu imewaweka ninyi rasmi muwe waangalizi, mlichunge kutaniko la Mungu ambalo alinunua kwa damu ya mwana wake mwenyewe. Haya ni maneno ambayo yanasisitiza ujumbe asubuhi ya leo kwamba kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 5:2, lichungeni kundi la Mungu lililo chini ya utunzaji wenu, mkiwa waangalizi, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari mbele za Mungu, si kwa kupenda pato lisilo la haki, bali kwa hamu. Msikilizaji, namna ya ipi ikiwa mtenda dhambi anakataa kuzungumza na wazee? Sisi tunaweza kuzungumza na wazee ili kuhakikisha kwamba anapata msaada wanaohitaji. Napofanya hivyo, tunamwonyesha upendo ndugu au dada au yeyote yule, kwa sababu hatutaki kumpoteza. Ikiwa mtenda dhambi huyo ataendelea na mwenendo wake mbaya, ataharibu hata zaidi uhusiano wake pamoja na Yehova. Pia huenda ataharibu sifa nzuri ya kutaniko. Hivyo kwa ujasiri nachukua hatua kwa sababu ya upendo wetu kwa Yehova na kwa mtenda dhambi huyo. Haya maneno ukiyasoma vizuri kwenye kitabu cha Zaburi 27:14 utapata kwamba mtumaini Yehova, uwe jasiri na uwe na moyo mkuu, naam, mtumaini Yehova. Mtu anapotenda dhambi nzito katika kutaniko, baraza la wazee huchagua wazee watatu wanaostahili kutoka miongoni mwao ambao watatumikia wakiwa halmashauri ya wazee. Wanaume hao wanahitaji kuwa na sifa ya kiasi ya unyenyekevu, ingawa watahitaji kumsaidia mtenda dhambi atubu. Wanatambua kwamba hawawezi kumlazimisha abadilike. Kumbukumbu la Torati 30:19 sema, nachukua mbingu na dunia kuwa mashahidi dhidi yenu leo, kwamba nimeweka uzima na kifo mbele yenu, baraka na laana. Nanyi lazima mchague uzima ili muendelee kuishi, nanyi ninyi na wazao wenu. Yaani haulazimishi kuokoka, unachagua. Wamekuwekea tu hapo mwenyewe unachagua. Wazee wanaelewa kwamba si kila mtenda dhambi ataitikia kwa njia nzuri, kama Mfalme Daudi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili 12:13, ndipo Daudi akamwambia Nathani, nimemtendea Yehova dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Yehova naye amekusamehe dhambi uliyotenda, hutakufa. Huenda baadhi watachagua kutosikiliza shauri kutoka kwa Yehova. Huenda. Natumia neno huenda. Na kitabu cha Mwanzo 4:6-8 nazungumza ikisema kwamba basi Yehova akamuuliza Kaini, kwa nini umekasirika sana na kusononeka? Ukitenda mema, je, hutapata kibali tena? Lakini usipotenda mema, dhambi inakunyemelea mlangoni. Usipotenda mema, dhambi inakunyemelea mlangoni, nayo inatamani sana kukutawala, lakini je, utaishinda? Baada ya hayo, Kaini akamwambia Abeli ndugu yake, twende zetu shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake akamuua. Hata hivyo, lengo la wazee ni kumuongoza mtenda dhambi kwenye toba inapowezekana. Ni kanuni ipi zinazoongoza wazee wanapokutana na mtenda dhambi? Wazee wanamuona mtenda dhambi kuwa kondoo mwenye thamani aliyepotea. Haya ukiyasoma kwenye kitabu cha Luka 15:4 unapata ujumbe ambao unasema, ikiwa mmoja wenu ana kondoo 100 naye amempoteza mmoja, je, hatawaacha wale 99 nyikani aende kumtafuta yule aliyepotea mpaka ampate? Hivyo wanapokutana na mtu huyo, wanaepuka kuzungumza naye kwa ukali au kumtendea kwa njia isiyo ya fadhili, na hawaoni mkutano huo kuwa pindi ya kufuata tu kidesturi, utaratibu fulani uliopangwa. Badala yake wataonyesha sifa na zinazotajwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 24 hadi 26, ambapo maandiko yanazungumzia, kwa maana mtumwa wa Bwana hahitaji kupigana, bali anahitaji kuwa mpole kwa wote, mwenye uwezo wa kufundisha, anayejizuia anapokosewa, Akiwafundisha kwa upole wale wasio na mwelekeo unaofaa. Huenda Mungu akawasaidia kutubu na kupata ujuzi sahihi wa kweli, nao warudiwe na fahamu na kutoka kwenye mtego wa Ibilisi, kwa kuwa amewanasa wakiwa hai ili wafanye mapenzi yake. Hakuna mtu mbaya duniani, lakini watu wabaya ndani yao. Ukiona mtu anafanya vitu ambavyo havifai, huyo sio mbaya, ni shetani amemuingia. Ukiona mtu anakuwa ni mtu ambaye roho ya Mungu haipo ndani yake, ni shetani ameingia ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nao warudiwe na fahamu na kutoka kwenye mtego wa Ibilisi, kwa kuwa wamenaswa wakiwa hai ili wafanye mapenzi yake. Wazee wataendelea kuonyesha sifa ya upole na fadhili wanapojitahidi kuufikia moyo wa mtenda dhambi. Wazee ambao katika hatua hiyo huitayarisha mioyo yao watahitaji kumiga Yehova anaposhughulika na mtenda dhambi. Waikumbuka maneno haya ya Paulo, Mungu kwa fadhili zake anajaribu kukuongoza wewe kwenye toba. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi pale sema 2:4, au je, wewe unadharau utajiri wa fadhili zake na uvumilivu na subira, kwa sababu hujui kwamba Mungu kwa fadhili zake anajaribu kukuongoza wewe kwenye toba. Ni lazima wazee wakumbuke kwamba kimsingi wao ni wachungaji walio chini ya mwongozo wa Kristo. Wao wako chini ya mwongozo wa Kristo. Isaya 11:3 nazungumzia haya. Naye atafurahia kumwogopa Yehova, hata hukumu kwa mambo anayoona kwa macho yake, wala kukaripia kulingana na tu na mambo anayosikia kwa masikio yake. Atawahukumu kwa haki watu wa hali ya chini, na kwa unyoofu atakaripia kwa ajili ya wapole wa dunia. Ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kuwaua waovu kwa pumzi ya midomo yake. Kabla ya kukutana na mtenda dhambi, halmashauri ya wazee inapaswa kusali na kufikiria lengo lao ambalo ni kumuongoza mtenda dhambi kwenye toba. Na hapa wakati ambapo unatafakari haya msikilizaji, ni kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 18:18 pale andiko linasema, kwa kweli nimewaambia kwamba mambo yoyote mtakayofunga duniani tayari yatakuwa yamefungwa mbinguni, na mambo yoyote mtakayofungua duniani tayari yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena kwa kweli nimewaambia, wawili kati yenu dunia wakikubaliana kuomba jambo lolote muhimu litatendeka kwa ajili yao na kwa sababu ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mahali walipokusanyika wawili au watatu katika jina langu, nipo hapo kati yao. Napoelekea ukingoni asubuhi namna hii kwenye mnara wa rehema, kwamba wazee huiga subira ya Yehova. Wanakumbuka jinsi Yehova alivyoshughulika na watenda dhambi wakati uliopita. Kwa mfano, Yehova alizungumza na Kaini kwa subira, akimuonya kuhusu matokeo ya dhambi yake, na alimwambia kwamba angembariki ikiwa angemtii. Watu wengi wamekosa kubarikiwa, msikilizaji, kwa sababu ya kutotii. Kutotii peke yake. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Basi Yehova akamuuliza Kaini, kwa nini umekasirika sana na kusononeka? Ukitenda mema, je, hutapata kibali tena? Lakini usipotenda mema, dhambi inakunyemelea mlangoni, nayo inatamani sana kutawala. Lakini je, utaishinda? Yehova alimsaidia Daudi kupitia nabii Nathani, ambaye alitumia mfano ulioguza moyo wa mfalme huyo. Kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili 12:1-7. Na Yehova aliendelea kuwatuma manabii wake tena na tena kwa taifa la Israeli lilipopotoka. Kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 7 pale 24, lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao. Badala yake walitembea katika mipango yao wenyewe, wakifuata kwa ukaidi moyo wao mwovu.
Nao wakarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Tangu siku ambayo mababu zenu walitoka nchini Misri mpaka leo hii, basi nikaendelea kuwatuma kwenu watumishi wangu wote manabii, nilikuwa nikiwatuma kila siku tena na tena. Hakusubiri watu wake watubu ili awasaidie. Badala yake alichukua hatua ya kwanza kwa kuwasihi watubu. Na wana theolojia watakubaliana nami, katika Old Testament ni Mungu aliyekuwa anatafuta wanadamu. Lakini kwa New Dispensation ya Grace ya New Testament ni wanadamu. Usifikirie kwamba ni New Dispensation ya Grace ambayo tuko ndani ni ilikuwa. Kitabu cha Matendo 25 napomalizia ni kwamba mawazo yaliyomo moyoni mwa mtu ni kama maji yenye kina. Kitabu cha Methali 25, lakini mtu mwenye utambuzi huyateka. Mawazo. Kila kitu kinaanza kwenye mawazo. Hata dhambi ambayo unaifikiria inaanza kwenye mawazo. Hata Kaini kabla hajamuua ndugu yake aliwaza tu mawazo. Wazee wanahitajika kumwiga Yesu alipokuwa akishughulikia na Sauli wa Tarso. Kwa hekima Yesu aliyefufuliwa alimuuliza swali hili, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa njia hiyo Yesu alimsaidia Paulo ambaye vilevile alikuwa ni Sauli kutambua kwamba jambo lilokuwa akifanya halikuwa sawa. Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Ya? Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Akiwa safarini karibu kufika Damasko, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamulika kumzunguka, naye akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Akajibu, mimi ni Yesu ambaye unamtesa. Hata hivyo, inuka uende jijini, nawe utaambiwa unachopaswa kufanya. Asubuhi ya namna hii, msikilizaji, napomalizia ujumbe wa siku ya leo kwenye mnara wa rehema, kutii ni bora kuliko dhabihu. Na wakati ambapo Sauli kama hangeweza kutii, kwenye mstari wa 6, hata hivyo inuka uende, akapata instructions. Kama angeendelea, hata hivyo inuka uende jijini, nawe utaambiwa unachopaswa kufanya. Watu wengi wamebakia kwenye hali walizo ndani leo kwa sababu ya kutotii maagizo. Kutotii tu maagizo ambayo yametolewa kwa unabii, kutotii maagizo ambayo yametolewa na watumishi wa Mungu, ukawaangalia ukawadharau, ukaona kwamba hawezi kuambia kitu, ukarudi kwenye mwili. Hayo maagizo uliyokueleza ni madogo ndogo na ukadharau. Maandiko yanasema kwamba Sauli alitii maagizo na alipata kupona tena na kuweza kuona. Alipata kupata nafasi ya kuweza kuona. Iwapo angetii yale maagizo hangeweza kuona. Ufunuo 2:20 inazungumza, hata hivyo nina jambo hili dhidi yako kwamba unamvumilia yule mwanamke Yezebeli anayejiita nabii, naye anafundisha na kuwapotosha watumwa wangu wafanye uasherati na kula vitu vilivyotolewa dhabihu kwa sanamu. Nami nilimpa muda kwa kutubu, lakini hataki kutubu uasherati wake. Kuna kipindi Mungu atakupatia muda akisubiri uweze kubadilika. Ya kuna kipindi kwa kumwiga Yesu, wazee hawafikii mkataa haraka kwamba mtenda dhambi hatatubu. Huenda baadhi ya watu wakatubu wakati wa kikao cha kwanza pamoja na halmashauri ya wazee, lakini wengine huenda wakahitaji muda zaidi. Hivyo wazee wanaweza kupanga kukutana na mtenda dhambi zaidi ya mara moja. Labda baada ya kikao hicho cha kwanza, Mkristo aliyekosea ataanza kufikiria kwa uzito kuhusu mambo aliyoambiwa.
Kwa unyenyekevu huenda akamuomba Yehova msamaha. Ya ukisoma kitabu cha Zaburi 32:5, 38 na 18, sina muda. Kwa hivyo labda katika kikao kinachofuata mtenda dhambi akaonyesha mtazamo tofauti na yule aliyouonyesha kwenye kikao cha kwanza. Ndio maana nasema hapa asubuhi ya namna hii kwamba watu ambapo wanaitwa kwamba ni kwenda kutafuta mioyo ambayo imepotea. Ya kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 26, nao warudiwe na fahamu na kutoka kwenye mtego wa Ibilisi, kwa kuwa amewanasa wakiwa hai ili wafanye mapenzi yake. Una wajibu wewe kama Mkristo, una wajibu wewe kama muumini, una wajibu wewe kama mzee wa kanisa, una wajibu zaidi ya kwenda kanisani. Unafanya jambo lipi kuona kwamba unawafikishia ujumbe wale ambao wamepotea? Ya, namalizia kwenye kitabu hiki cha Yakobo 5:11. Tazama, tunawaona wale ambao wamevumilia kuwa wenye furaha. Mmesikia kuhusu mvumilivu wa Ayubu na mmeona matokeo ambayo Yehova alilete, kwamba Yehova ni mwenye upendo mororo sana na mwenye rehema. Mungu ana rehema, ana upendo, sio kwako pekee, kwa kila mtu. Na ndio maana unapopata ujumbe wa kuweza kwenda kuvua mioyo, usiseme kwamba hapana, hiyo ni kazi ya pastor. Hapana, hiyo si kazi yangu, ni kazi ya wainjilisti wa missionary. Hapana, you have to make an impact at your own marketplace. Mahali ambapo Mungu amekustation, hapo ndipo nazidi kufanya kazi ile kwa upendo ambayo umeitwa ndani, na vile vile kuweza kumtangaza Kristo. Ya? Unamtangaza Kristo katika eneo lako la biashara, kwenye maeneo yako ya profession yako, taaluma, ujuzi ulio nao, unamtangaza Kristo kila wakati. Na hapo utakuwa unajenga mnara wa rehema. Habari ya asubuhi. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunakuomba sema na kitu hiki kufikia malengo yake ya kufikia uratibu wa kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01, account number ni 0124. Katika hatua hiyo asubuhi njema kama hii, account number ni 0124 50 85 21 78 00, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Pote pale ulipo, ni asubuhi njema ambapo namna inaelekea kupokea vibao kadhaa. Nikirejea nitakuwa na angalia jumbe zako hapa pale, na katika hatua hiyo vile vile itakuwa ninakuelekeza kwenye uchambuzi wa